Nataka kusema niambie Mungu asanti kwa sababu ya kumleta hapa. Tumefurahia sana kwa kukuja hapa. Nasema Mungu ambariki na amweke neema. Mambo ya SHA iangaliwe kwa sababu kuna watu wengi sana, kwanza hawa wako na miaka mingi. Naona nasikia uchungu, wanasukumwa, alafu wakienda kwa daktari wanaambiwa hatukututengeneza kwa sababu hakuna pesa.
Hii SHA ikuwe mzuri, itengenezwe mzuri kabisa. Kama SHA ikikuja mzuri, sisi tutafaidika.
Tumekuja na gifti kadhaa. Leo tumewaletea mabesheni za kuoga, masabuni, unga na mablanketi za kujifunika. Ombi langu kwa serikali ni hakikishe SHA inaendelea na inafanya kazi. Juu leo nimegundua pande ya Murang'a kuna shida mingi sana ya ugonjwa, na ni ugonjwa mbalimbali, si ati ni ugonjwa unaweza sema ni diabetes peke yake, ni ugonjwa mbalimbali. Lakini chenye ningeomba serikali itie maanani mambo na ugonjwa ama mambo na hospitali, juu hata sasa hii haifanyi kazi. Na tukiangalia hata watu wengi tumekuja kuhudumia magonjwa zingine, ukienda kupimwa ni shilingi 100, na unapata huyo mtu hawezi pata hiyo 100 juu hata cha kukula hana. Ningeomba serikali iangalie sana mambo na ugonjwa na itilie maanani. Hii chenye najua mzazi ni Mungu wako wa pili. Ningeomba vijana na wenye wameachilia wazazi waendelee kuwasikilia tu, wajue wazazi wako na baraka. Na kama sisi kama wana Alekas tumetoka mbali, tumekuja kukua baraka kwa wazazi wao. Wao wenye wamezaliwa nao wazazi wanastahili kuwa baraka zaidi kwa wazazi wao.
Tumekuja sehemu hii ili tuweze kusimama na walemavu, wakongwe na wale wagonjwa maradhi tofauti tofauti, ili tukaweza kuwaletea hii huduma kwa karibu sana, kwa sababu tumepata ni wengi sana wako na maradhi na magonjwa tofauti tofauti, lakini wanaogopea kwenda hospitalini kwa sababu hali ya maisha na kimfuko wako chini zaidi. Kwa hivyo leo tumewaletea hii huduma karibu. Kuna madaktari wa macho, madaktari wanaoangalia miili sehemu tofauti tofauti na wana address magonjwa yote na maradhi ambayo watu wanapitia maishani. Kulingana na vyenye tumepata siku ya leo, inaonekana watu wanafurahia hii huduma ya hospitali yenye haina malipo, kwa sababu wengi ukiwauliza enyewe, kwanza wale wakongwe wako pale, wanaelezea ya kwamba wamekuwa wakienda hospitali zetu, lakini wanaambiwa kadi ni pesa fulani, kutibiwa ni pesa fulani, mara wanapata hakuna dawa, mara wanapata hakuna madaktari, mara wanasikia madaktari wamegoma, mara wanasikia na jina zao hazipatikani kwa SHA na washa register, mara wanaambiwa walipe mwaka mzima, na labda yule mzazi hana uwezo, kwa sababu hata chakula tu unapata hawana uwezo ya kutimiza ama kuwekelea chakula kwa meza. So tunaomba tu serikali, kwa sababu hii maneno ya SHA nimeisikia ikiongewa kwa wengine wenye hawajafika huku ground kujua venye mambo iko. Mambo iko mbaya, wazazi wanaumia, wakongwe wanaumia, wagonjwa wenye maradhi tofauti wanaumia, kwa sababu hii huduma ya SHA ni kama haija streamliniwa vizuri ama ni kama haijapewa mwelekeo mwenye unafaa. Kwa hivyo tunaomba ya kwamba serikali iweze kuangalia hili jambo, kwa sababu kikundi chetu kama Alekas Charity Foundation hatuwezi fika kila mtaa, hatuwezi patikana kila siku. Kwa hivyo serikali ndio iko na mkono mrefu, inaweza ingilia ile jambo na iweze kuwasaidia.
Kama The Alekas Charity Foundation tumeamua kukuja kuwashughulikia juu sababu kubwa ni watoto wao huwa wanawasahau sana. Unaweza pata mzazi amekuwa na ulemavu, amezeeka. Mzazi akizeeka kuna viwango huwa anavuka. Sasa wazazi, watoto wao wanawaachilia. Sisi huwa tunachukua hilo jukumu kama The Alekas Charity Foundation. Tunakuja tunawapea kama vitu kama blanketi, unga, karai, tunawapikia something like nyama, mchele, pilau, vitu kama hizo tunafurahi na wao. Leo tulikuwa na service kadhaa, wamehudumiwa bure for free. Wameoshwa miguu, wamefanyiwa pedicure, medicure, wamama wamefanyiwa hizo zote, wazee wamenyolewa, wamefanyiwa kila kitu. Ni tushughulikie hawa wazazi. Juu hawa wazazi ni baraka kwetu. Tusiwaangalie juu wanazeeka tunakosa value yao. Wacheni tukue hapo, tukue first priority kwa wazazi wetu. No matter what. As long as Mungu amekupea 100, hiyo 100 gawanya 50 ya mzazi, 50 yako. Na Mungu atazidi kukuongezea miaka mingi hata kuliko huyo mzazi wako. Ombi langu kwa serikali, wamakinike, Wahakikishe kuwa SHA inafanya kazi, sio kutuambia SHA iko, but ukienda hospitalini na uko na SHA haikusimamii bilu zozote, unarudi mfukoni. So mi ningetaka kuwaomba hilo jukumu watilie maanani sana, ikue wakamilishe SHA, ikikuwa ni SHA ni SHA.